Mashabiki wengine tunaona bado wanaendelea kuingia. Wito wako kwa mashabiki ambao bado wako nyumbani?
Tuko Kawe, nafikiri mashabiki wa Simba maeneo ya Tegeta, Kawe, maeneo ya jirani hapa saizi ni karibu, wanaweza kuja kuwahi, wajitokeze kwa wingi. Linapokuwa jambo la klabu, linapokuwa jambo la Simba, lazima tujitokeze kuisapoti timu yetu.
Nani Simba?
Hauwezi kuwa nyuma nyuma kuisapoti timu yako wewe afu unajiita mwana Simba. Kwa hiyo lazima ujitokeze na uje kuisapoti timu yako. Kwa hiyo nategemea kuona kwamba mashabiki wanajitokeza na wanakuja wengi, na kwa sababu shughuli bado haijaanza na imekaribia kuanza, nafikiri watu watakuja na watakuja wengi. Kwa hiyo wana Simba waje kwa wingi, wajitokeze, waje waisapoti timu yao. Kwenye lolote lile la Simba lazima uisapoti kwa sababu wewe ni shabiki.
Hadi juzi kulikuwa na surprise ya Zeni Bereki ambaye watu walisema ameondoka. Vipi katika madodoso yako leo viongozi hawajaandaa surprise hapa?
Unajua Simba tuko ni full package eh? Simba tuna vitu vingi vingi. Kwa hiyo usije ukashangaa leo ikatokea surprise yoyote inaweza kutokea. Kwa hiyo usishangae hapa kwa sababu tuliambiwa ule usajili mkubwa ule baba lao bado haujatokea.
Kubwa ule.
Kwa hiyo usishangae leo ule usajili mkubwa wa baba lao ukatokea hapa, ukatokea chochote kile kikatokea hapa. Kwa hiyo Simba siku zote ni watu wa surprise. Kwa hiyo tegemea lolote. Hatuna jambo dogo ya.
Kwa hiyo tutegemee labda pengine ni uwezekano hata kama sio mchezaji pakawa na surprise.
Wewe subiria, utaona Simba hatunaga mambo ya kumbwela mbwela, kwa sababu kama unavyojua tumeamua na tuko serious. Ukiangalia usajili wa msimu huu unajua kabisa Simba wako serious. Kuna watu walichokoza nyuki, walijidai kupeleka medali Ikulu. Kwa hiyo hiyo inawaponza na hicho ndio kimetuamsha.
Yeah, wana Simba piga kelele.
Sasa tuko serious na tunataka, tunaona wanaleta wachezaji wale wa free agent, wenzako tunavunja mikataba.
Mikono juu, mikono
Mnavunja
Yaani sisi
juu, mikono juu,
mikataba.
tunavunja mikataba, wao wanaleta free agent.
mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Tutakutana kwenye msimu.
Aje mna ubavu kweli kweli, mnaenda kuharibu Al Hilal pale.
Sasa hivi tunataka tujue kilichotuleta,
Mmemshawishi mtu mpaka ameng'oa nanga.
Sasa kama tumemchukua MVP wa Kamerun Al Hilal hapo Sudani kwenye vita, kitu gani?
au sio? Yes, na najua tunajua, au sio? Lakini sasa hivi inaenda kuwa official kabisa kutoka NMB pamoja na Simba
Unajua Hakim ile mmenishangaza, mmetumia nguvu gani mpaka Ngoma akaamua kuachana na Al Hilal?
Ndio maana nakwambia hivi, wachezaji wanaangalia timu kubwa, timu ambayo ni namba 7 Afrika kwa ubora.
wanahakikisha msimu huu tunakuwa fresh sana, au sio? Tumejiandaa, au sio?
Leo nani ambaye hawezi kuja kucheza Simba?
Msimu huu ni wetu, au sio?
Kila mtu anatamani kuja kucheza Simba ambayo ni timu kubwa na timu bora Afrika.
Yes, bana, karibu sana kama umefika hapa tayari.
Kwa hiyo kila mchezaji anatamani kuja kucheza Simba.
Asante sana mashabiki wote wa Simba kwa mwitikio mkubwa huu ambao tunauona.
Kwa hiyo na mimi niwaambie tu mashabiki, niwaambie tu wana Simba, msimu unaokuja tutaenjoy.
Yes, na mna vibe sana, tuna vibe sana, tuna vibe sana.
Viongozi wanakuambia Ngoma atakuwepo kule Tanga kwenye ngao.
DJ tusindikize bana, tusindikize bana, tusindikize bana, twende kukaa.
Mchezaji yoyote kasoro Chama ndo atakuwepo, kwa sababu tunajua Chama mechi ya kwanza atakuwepo, kwa sababu tunajua Chama alikuwa na kadi 3 za njano, katumikia 2 bado kadi moja, kadi nyekundu.
Twende, twende, twende.
Kwa hiyo katumikia 2 bado moja. Kwa hiyo tunaamini kwamba Chama labda atakuwepo, lakini wachezaji wengine wote watakuwepo.
Zile tekenya tekenya zile za Chama anaondoka ulizipata?
Ule ni umbea tu. Umbea.
Hamna issue pale.
Yes, okay, asante. Tunaomba wale ambao mmesimama
Hawana issue.
Wanakuambia Chama alikuwa
huku nje, hii ni yetu, au sio?
Kila mwisho wa msimu unapofika Yanga huwa wanamsajili Chama kwenye mitandao.
Tunaomba muingie ndani sasa. Si mnajua Hii waga hakunaga kulazimishana wala kubembelezana.
Ni ya kwao, tushazoea. Kwa hiyo sisi tushazoea.
Ni utaratibu tu jamani. Sasa nawaelekeza utaratibu ni kuingia ndani huku, au sio wanangu?
Wanamtaka lakini hawana ubavu wa kumnunua Chama, hawana hela ya kumnunua Chama.
Asanteni sana.
Haki, mimi hili swali narudia tena kukuuliza.
Wale ambao mko pembeni kule pia naomba muingie ndani, muingie pale pale hivi
Msimu huu ni kama mko serious sana, mnashusha nondo kweli kweli.
Ndio maana nakwambia hivi, kwa uwezo tulionao, kwa wachezaji waliokuwepo Simba, wachezaji wa kuvunja mikataba, tunachukua wachezaji wafungaji bora, ma MVP.
katikati pale, tukae wote, au vipi? Yes, wale ambao wako kwenye parking pia sisi tunaenda kwanza rasmi sasa hivi. Naomba niwakaribishe sana wale ambao bado wako nje sasa hivi, sasa tuweze kuingia ndani.
Ujue kwamba Simba tuko serious. Tuko serious na jambo hili na kila mtu ataona na atashuhudia mambo yatakavyokuwa.
Wengine walikuwa wanamalizia vitu fulani pale nini, mnaingia katikati pale, bado kuna
Haki, mimi nikushukuru sana, nitakutafuta baada ya tukio hili.
Asante sana.
viti tuna
Shukrani sana.
Saba hapo wanatafuta hela za usajili, ndio maana wanafanya mapema. Sasa Simba hatuna hizo shida. Au niwadithie tukumsajili Onana? Niwadithie kidogo eh? Alienda Murtaza Mangungu pa Rwanda pale Rayon Sports, akafika akaulizia, shingapi Onana? Akaambiwa dola 200,000, milioni 400 na hiyo. Mangungu akaingia mfukoni pa akaangusha dola 250, dola 250,000. Wakashtuka wale watu wa Rayon. Wakati wanajitikisa, Try Again akapiga simu, shingapi imepelea hapo? Akasema imeshajaa. Akasema basi naongezea laki nyingine hapo. Wale Rayon Sports wakasema tutawapa wachezaji watatu kwa hela hiyo. Tukasema tunamtaka mmoja tu, MVP Willy Essomba Onana.
Tukawaambia hao wengine wanyongeza, labda mtupe tukampe jirani yetu. Onana, njoo ongee. Wow. Mchezaji lazima awe maridadi. Mchezaji anang'aa. Onana. Onana. Welcome. This is Simba Sports Club. And this is Tanzania. Do you want to say something? Welcome.
Thank you to receive me. And I'm sorry about my English because I speak more French, so I will try. Okay. I want to say thank you to Simba management, Simba fans, to accept me. I can't talk too much, I can't say anything more. Just thank you, and I will try my best. I will give my best to make you proud of me. So I hope we will do many things together. We will win many trophies together. May God can bless us and give us energy and power to make everybody proud. So thank you.
Thank you very much, Onana. Now you can have your seat. Enjoy. This is just a small piece of Simba fans. You will see both of them in a Simba day. My brother, you will wonder. These guys, these fans are crazy in football, are crazy for their people. They love you. Go and sit. English imo imo. Ndio raha ya kuwa na semaji mwenye nini? Mwenye shule. Kwa hiyo tunabonga na Onana, tunaelewana vizuri. Bana, mambo yasiwe mengi. Shughuli ielekee mwishoni. Au sio bana eh? Tunakwenda kuzindua zoezi la nini? La kadi.